Wanawake wengi huangazia safari ya ujauzito na uzazi ambao mara nyingi hujawa na shauku. Lakini kila mwaka wanawake zaidi ya milioni 14 ama watano kati ya 100 huvuja damu zaidi ya matarajio baada ya kuzaa. Uvujaji wa damu kupita kiasi, yani postpartum hemorrhage, ndiyo sababu kuu ya vifo vya uzazi duniani kote. Na katika makala yetu ya afya yako kila Jumatano, mwanahabari wetu Lilis Njeru Mutinda anaangazia swala hili kuhusu jinsi ya kuzuia na matibabu yake.
Ni matumaini ya kila mwanamke mjamzito kwamba atajaliwa mtoto na aondoke hospitalini bila matatizo yoyote. Hili ndilo lililokuwa tumaini la Daktari Lorin Mengesa alilobeba hospitalini alipokuwa akienda kujifungua mtoto wake wa pili baada ya kujifungua wa kwanza bila tatizo lolote.
Nilijifungua kwa ugumu kiasi kwa sababu ya kilo zake, alikuwa mtoto mkubwa karibu kilo 4. Na baada yake kutoka tuliona kwamba damu ambayo ilikuwa inatoka ilikuwa mingi zaidi kuliko vile tulitarajia, na ilifika kiwango ambapo ilibidi hata nikaongezwa damu ili kujaribu kunirudisha kwa ile hali ya afya ambayo inastahili. Wakati mwingine mimba moja inaweza enda vizuri iwe sawa, lakini hiyo isikufanye ukasema sasa hii ingine sitafuatilia, sitazingatia, kwa sababu ile inafuata pengine unaweza pata hali imebadilika na mambo yawe tofauti.
Lakini Lorin, kando na kuwa mwathiriwa, ni daktari wa masuala ya kizazi kwa wanawake. Anatupeleka moja kwa moja kwa kliniki yake ambako yuko mstari wa mbele kuelimisha jamii kuhusu kuvuja damu kupita kiasi, yani PPH.
Checking like your blood sugar. Kama amejifungua kwa njia ya kawaida, tunasema asipoteze zaidi ya nusu lita, 500 ml. Na kama amejifungua kwa njia ya upasuaji, yani CS, then tunatarajia asipoteze zaidi ya lita 1. So ikipita hiyo kiwango, hiyo ndo ambayo tunaita PPH.
Sababu zingine zinazochangia kuvuja damu kupita kiasi ni kupanuka kwa nyumba ya mtoto na kutoweza kurudi hali ya kawaida, maji ya mtoto kuwa mengi, ikiwemo chembe-chembe za damu kuwa chini, yani platelets, na shida ya kuganda damu.
Na vile vitu ambazo tunaweza fanya mwanzo ni kuangalia kiwango ya damu kwa mwili kama iko sawa hata kabla ya kupata mimba, ama kama ushashika mimba mapema kabisa kwa hiyo mimba.
Pamoja na wadau wengine wa afya walipanga na kuzindua mbio za kwanza kabisa kuelimisha jamii kuhusu PPH, mbio zilizopewa jina la Run for Her Marathon, ambako magwiji na maafisa serikalini walihudhuria ugani Ulinzi.
And we are also going to be donating blood. There's a tent right at the back so that we can also build our blood banks. And yes, no mother should die while giving birth.
We also need to look at the nutrition because most of our women have anemia. Anemia is when your blood levels are low, which puts you at risk of hemorrhage and the complications thereof.
Wanatamani kuzifanya mbio hizi kila mwaka na kuzipeleka katika ngazi za kaunti zote nchini. Lilis Njeru Mutinda, NTV.